Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumbe Babas. Leo ni mara ya pili tena tumerejea katika eneo hili la mtaa wa Olvolosi, kata ya Sinoni jijini Arusha, ambapo kuna nyumba ambazo zimekuja kubomolewa tena baada ya awamu ya kwanza ambazo zilibomolewa. Leo tumerudi hapa na kuwakuta mawakala wa mahakama, yani court broker, wakiwa wanaeleza wenyeji wa eneo hili kutoa vitu katika zile nyumba zisizopungua 6 ambazo wanapaswa kuondoka, ukiacha zile za awali kabla ya wao kuanza kuzibomoa.
Kuna kitu. Hamna kitu. Niombe mimi nataka nikuombe. Nipe hata siku mbili mimi nihamishe.
Kama hii nyumba umenisaidia kujenga na umri huu, nasema hivi, unavunja nyumba yangu, kuna hela uliyenipa?
Nihamishe. Mimi hata kuwahamisha watu hawahamisha.
Kuna hela niliyopewa?
Hebu nipeni muda.
Baada ya mvutano wa muda mrefu, makoti broker hao waliingia kazini na kuanza kufanya shughuli ambayo wanaeleza kwamba walipewa na mahakama ya kumkabidhi eneo hili mteja wao ambaye ni Dominic Kawishe, mfanyabiashara huyu ambaye yeye alienda mahakamani akidai eneo hili kwamba ni la kwake na wahusika wanaoishi katika eneo hili wamekaa miaka mingi pasina kumrudishia haki yake.
Tutoe vitu nje. Tunaomba jamani, mbona msikii? Hamja nilikuwa sipo jamani, hamsikii hadi tutoeni tu vitu tunatoa hapa nje jamani. Kijana acha basi, ngoja tuombe kijana. Kijana acha.
Usaidiwe.
Kijana acha, jamani tunaombeni. Ngojeni tutoe vitu nje.
Ah, ikia hebu atoleni vitu vyao ndani.
Tunaombeni, naombeni. Watu wanataka tu kutusaidia.
Vijana wewe mfanyeni chap chap.
Wekeni kwa pale ukutani. Tuende kwa pale wawekani. Bibi, wewe ingia, mimi wasimamia hapa ni wake kwa hapa wewe to. Wekeni pale ukutani pale. Wekeni pale ukutani.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na mzee ambaye anahusika katika kuuzia watu zaidi ya 30 eneo hili, ambaye yeye anaeleza kwa namna gani ambavyo alifanya biashara hiyo ya viwanja vya kuwauzia watu ambao wengi wao hadi hivi sasa zaidi ya 200 hawana makazi katika eneo hili baada ya kubomolewa nyumba zao. Anaeleza kwa namna ambavyo biashara hiyo alianza, lakini pia na mmoja kati ya waathirika wa eneo hili ambaye anatakiwa kutoa vitu vyake kwa siku ya leo.
Na mimi ndo nimewauzia hao wengine waliovunjiwa baada ya sisi maji ambayo ilikuwa tunatumia kunyesha haya mashamba. Manake ilikuwa ni kahawa. Ilikuwa ni mashamba ya migomba na kahawa. Baada ya kukatiwa yale maji ambayo ilikuwa tunanyeshea, tukaona sasa hii kusubiri mvua haina maana. Ndio tukaanza kufanya nini? Kufanya dili ya kuuza hizi viwanja. Ndio nikawauzia sasa hawa watu ambao tayari wamevunjiwa. Na baada ya kuja kuvunjiwa hawa, basi tukaenda manispaa kulalamika kuhusu hawa watu waliovunjiwa mara ya kwanza. Manispaa wakaja, tukawaomba manispaa kwamba njooni mkatuoneshe basi ile eneo ambalo mlimpimia huyu Dominiki. Sasa walipokuja wakahangaika, mkurugenzi akatuma kamati yake, wakaja hapa wakahangaika kutafuta zile vipimo. Hii eneo halijawahi kupimwa, wakahangaika wakahangaika, wakaenda mpaka Sido, eneo la Takona. Ndio sasa wakaenda wakaja na mfumo ya kwamba hicho kiwanja alichokiomba kiko Sido, manake ndio Unga Limited. Lakini sasa wafanyeje wakati sasa kiwanja hicho cha Sido kameshapewa mtu mwingine, na kile cha kwake cha Njiro namba 127 ameshapewa mtu mwingine. Ikabidi wapime hii kwa nguvu. Ukubwa ambao waliotoa katika eneo hii ni 25 kwa 30. Ndio wakasema sasa hii ndiyo eneo la Dominiki. Sasa ikawa sasa tumebaki tukiwa sasa tuko kwenye mgogoro ya hiyo eneo ambalo lingine limevunjwa bila kuwa na watu wenyewe hawakuwepo kwenye hiyo eneo la Dominiki. Baada ya kuja kupima hilo eneo sasa tukakuta sasa ya kwamba wamevunja manyumba mengine ambayo sio kwa na hatia. Unaona? Haikuwa kwenye eneo la Dominiki. Sasa baada sisi tukaenda tukamtafuta huyo mwanasheria. Baada ya kumtafuta huyo mwanasheria, sasa huyo mwanasheria kitu alichokifanya akawa ameenda kuongea na wale watu wa manispaa ya kwamba sasa yale manyumba ambayo mmebaini mmevunja bila makosa, mnachukua hatua gani?
Manispaa yenyewe wakasema, wakamwambia huyo mwanasheria baada sisi kumfata watuletee tathmini ya hizo nyumba zao zilizovunjwa kimakosa. Tukaja tukawafuata wale wahusika waliovunjiwa, kila mtu akatoa dhamana ya nyumba yake, tukapeleka kwa huyo mwanasheria. Huyo mwanasheria ndiye akainua sasa yale maandishi ya tathmini ya manyumba akapeleka manispaa. Manispaa wakataka kuridhiana na sisi twende tukaongee nao. Yule mwanasheria akasema msikubali kwenda kuridhiana, maana yake wanataka kuleta akili ya kuwazunguka. Na sisi ndio hapo tukagoma. Sasa ndio ulikuwa tuko kwenye mchakato ya utaratibu ya kupeleka hii kesi mahakamani, ndio hii tena kaja katokea tena hukumu ya pili. Hatujui hukumu ya pili imetoka wapi. Hii ya pili ndio sasa kuja kunivunjia nyumba yangu ambayo ilikuwa haiko kwenye hatia. Na mimi hii kesi nilimaliza 82 na huyo bwana. Sasa leo anakuja kunivunjia nyumba 2023 wakati mimi mwenyewe nilimshinda 82 na hakukata rufaa. Nani yeye? Nani yeye? Yeye ndiye amekata rufaa. Sasa ndiye akaja akawachukua hawa niliowauzia hii eneo 96. Mimi si nimemshinda 82. Akakata rufaa akaja akawachukua sasa maandishi ya hawa watu ambayo hukumu yao sasa imetolewa. Maana hukumu ya kwanza imempa Dominiki haki ya eneo la lenye ukubwa ya 25 kwa 30 na wakamwekea kabisa beacon. Na sisi ndio tulikuwa tuko kwenye mchakato wa kulalamika, amekuja tena kuvunja kwenye hukumu nyingine ambayo hatujui kwamba imetoka wapi ya pili. Naiambia serikali tazame hili swala kwa jicho la kirefu, kwa sababu hii ni uonefu moja mkubwa sana. Kama kweli maisha itakuwa ndio haya, basi itakuwa sisi wananchi hatuna haki.
Kwa jina naitwa Respisi Brasus Kileo au unaweza kuniita jina almaarufu Baluni Macheni. Yeah, mimi ni mtu ambaye nipo katika sekeseke hili la kuvunja nyumba za kuvunjiwa nyumba. Kwa kweli ni kitu ambacho kwanza kinaniuma, roho inaniuma kwa sababu ni machinga isitoshe mimi, alafu isitoshe nimepambana kwa muda mrefu katika muda wangu wa kuweza kutafuta maisha, nikaweza kujiwekezea kidogo hii ardhi hii nyumba hapa, lakini mimi nimekuja kununua katika hii sehemu kutoka kwa mtu aliyenunua. Sasa mara baada ya kununua nimekuja kupata ripoti kuna kesi tangia mwaka 1983. Mwaka 1983. Ni kitu ambacho mimi bado niko shuleni. Lakini katika kufuatilia kesi, nilipojenga nyumba yangu sikujua kwamba kuna kesi mpaka nimejenga nyumba na mia ndipo nakuja kuambiwa kwamba hapa kuna kesi. Hii ardhi inasemekana kuna mtu alipewa na halmashauri mwaka huo wa 83. Sisi baada ya kuingia katika hiyo tifutifu ya kesi, katika kufuatilia tukaona hakuna vielelezo vyovyote kwanza vinavyoletwa na yule bwana kwamba alipewa hapa na halmashauri, na siwezi nikamtetea yule bwana wala siwezi nikajitetea sisi, ila mimi ninachotaka kuongea ni kitu jinsi gani halmashauri imefanya kitu cha ajabu sana kupatikanika kwa hasara hizi, kwa sababu kama kesi ilikuwepo mahakamani sawa, tumewaita wale watu wa ardhi walikuja wakapima wakaonyesha sehemu ya kiwanja, lakini eneo lingine likaonekanika halionekaniki alipo katika hiyo himaya hiyo kesi. Tukawatafuta watu na watafuta watu wanajificha ficha. Naongea hivi sidhani kama watu wananielewa kwamba nitakuwa na uchungu mkubwa sana moyoni mwangu, ila ninajikaza kwa sababu ni mtoto wa kiume. Leo hii nyumba yangu hii hapa inavunjwa, nyumba za watu wengine zinavunjwa na nyumba za watu wengine zimevunjwa. Ni maumivu kiasi gani makubwa, lakini kama serikali ingekuwa inaweza ikasimamia matatizo kama haya, kusingekuwa natokea na matatizo makubwa zaidi yani. Kwa sababu kitu kuanzia mwaka 1983 mahakama bado tunacheza cheza nacho tu jamani. Mbona mtatusababisha tufanye mavitu ambayo hatuhitaji kufanya gani yani? Roho yangu inaniuma sana, sijui hata niongeeje. Yani nashindwa kuongea kwa sababu yani mimi hapa nimepambana tangu mwaka 2005 nimeweza kujenga hii nyumba. 2005. Naona eh? Baada ya kujenga nyumba 2005 Nimekaa 2010 na kuja kuambiwa kuna kesi. 5 years nimekaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshindwa kuelewa, lakini nilijaribu kuendelea kufuata kwenda kwenye hizi kesi. Nimeona yani kuna kama kagemu fulani hivi. Rais naongea Mama Samia Suluhu. Kuna show zinafanyika ambazo zinasababisha watu waingie katika sehemu chafu, watu ambao tufanye vitu ambavyo hatuhitaji kuvifanya kwenye maisha yetu. Naomba Rais, kama unanisikiliza, Mama Samia Suluhu, ninachokuomba ni kutoka rohoni. Angalia kitu kinachofanywa ndani ya halmashauri yako. Kama ni halmashauri, angalia utekelezaji wa kesi zinavyoendelea huko mahakamani. Haki ya Mungu, sina la kusema zaidi ya kumuomba rais wangu. Angalia, apekenyue, na kama inawezekana rais, hebu chungulia hii show inayofanyika hapa. Chungulia katika hii kitu iliyofanyika katika hii kata ya Unga Limited huku. Msinione naongea hivi mkafikiri labda mimi niko gudi sana. Mnasababisha tunafanya mavitu ambayo sio sahihi, sio sahihi. Tutafanya mavitu sio sahihi. Rais, ninakuomba. Naomba kama rais kweli unanisikiza usipuuze kabisa hii maneno yangu. Hebu chunguza hii kitu kilichofanyika, hizi nyumba za watu 12 kufanyika. Nyumba 12 kuvunjika, zimevunjwa. Rais, nimekuomba kabisa, niko serious. Okay, aliyeniuzia ni mtu ambaye aliniuzia muda mrefu, yeye alikwisha fariki. Nimenunua ardhi kutoka kwake, wamekwisha fariki walioniuzia, lakini yeye alinunua kwa mtu ambaye yupo. Na yule mtu tumeshakwendaga kufuatiliaga hivi vitu, wametoa vielelezo vyao. Ni kwamba huyu bwana alikuwa anatakiwa awalipe fidia hawa watu, kwa jinsi ambavyo mimi nilivyofuatilia nikaona awalipe fidia hawa watu ambao walikuja kujenga hizi nyumba, ambao walikuwepo wakati huo kabla hizi nyumba kujengwa. Lakini huyo bwana hakuweza kuwalipa fidia kwa inavyosemekana. Ndio maana wale watu wakawa wanaendelea, maana kuna watu wamezaliwa wako hapa, wanamiliki, yani ndio wamezaliwa, wazazi wao wamezikwa hapa, wamefanya sima nunua ardhi kama sehemu nyingine. Yani mimi sitaki kutoa lawama zaidi ya kuifuata serikali yangu, yani jinsi gani ingeweza kufuatilia hii kitu, kwa sababu nilikuwa naona kuna njia kabisa yani ya kufuatilia yani. Tumeshakwenda kwa mkuu wa wilaya, tumeshakwenda kwa mkuu wa mkoa, tumeshakwenda kwa mkurugenzi, tumeshawahi jaribu kupigia viongozi, afu wabunge, mbunge Gambo vipi mani? Mbona unatumiwa meseji unauchuna Gambo? Wewe ni mbunge wangu, nilikuwa nataka nikusimulie tu ili unifariji Gambo. Wewe ni mbunge wangu, nikusimulie hichi kitu. Mimi nakueleza live mani. Sikujui unijui, lakini si ndo mbunge wangu? Nilikuwa nakupigia simu, kwa nini basi ulitoa unatoga namba za simu za kazi gani wewe mbunge? Unatoga namba za simu za nini? Nakupigia simu na kutumia message tu nakuelewesha, unaunyuti tu. Mani, yani kutumikia wananchi ndio huku kwenye matatizo na kwenye raha. Tujaribu tuangepeana mawasiliano, tuangejaribu kupeana nani aise. Hivi mnafikiria leo familia yangu itakwenda wapi? Nyie mnavyofikiria viongozi, leo familia yangu mimi itaenda wapi? Nitaenda kuiweka wapi? Sina mahali pa kuiweka. Labda mimi ni wakuja tu hapa katika huu mji wa Arusha. Umeona eh? Nikabahatika nikapata hii kisehemu hapa, nikaweza kuweka nyumba yangu na familia yangu nikaitengenezea hapa. Leo hii ghafla nini, japokuwa basi anyway, sinatakiwa tupewe nafasi, mpe mtu notice, ondoka katika eneo hili. Nikikaidi njoo fanya unachokifanya. Niko tayari, mbona ingekuwa iko sawa tu kabisa. Nisingesubutu kama nimepewa notice, nimefanya nini kufanya nisinge ng'ang'ania. Mbunge, diwani, mimi namshukuru diwani wangu. Namshukuru diwani. Kapambana kiukweli kweli kabisa diwani, nampongeza sana diwani ambaye yupo katika hii nani hapa. Kapambana kikweli.
Global TV tunaondoka eneo hili huku baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao nyumba zao zinapaswa kuondolewa au kuvunjwa wameanza kuchukua hatua wao wenyewe ya kutoa baadhi ya vitu katika nyumba hizo, huku madalali wa mahakama wakituonyesha nyaraka ambazo ni amri ya mahakama zilizowapa nguvu za wao kutekeleza agizo hilo eneo hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Debabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, Unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Condo Hotel inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushacondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.